Hakuwahi akani block, ikaenda hivyo. Nikaelewa tu, ah, ni young girl, labda kadanganywa, anaona maybe ata chance kweli anayo, cause maybe aliambiwa mimi narudiana for kusafisha rada. Eti ake lady as a mother with get out of here. Me I don't mind. Hata hizo maneno hazinanili. Mwambieni ndugu yenu a change. Mi ndo hivyo. Nimeenda hata mkitukana. Mimi niko huku kwetu naishi, maisha yanaendelea. Wao na tabia zao mbaya, cause mtu mwenye tabia mbaya ataendelea tu. Cause tell me why umerudiana na mtu sijui one day or 2 days umefollow ex wako. Umemwambia nini msichana wa watu? Eti na wewe wife unaambiwa tu umemwambia can follow, mapenzi yakaendelea hivyo. Awe. Mimi na hiyo msamaha ningekusamehe kwa yani unipe nyumba ama gari, cause yo mi hey, kama ex wangu ananiona hapa anajua huyu ni chizi, hasamehe hata kitu kidogo. I don't, mi sisamehe kijinga. Anyway, but ni marriage, we understand that. Hakuna mtu hapa kuharibu marriage ya watu, ni wao wafanye kazi na marriage yao. Mi sina shida na marriage ya watu, sina shida na mume wa mtu, sina shida na marriage ya mtu yoyote. Mwache unafiki, mwache kuja online mnaonyesha mafans wenu different, ionyesha life nyingine tofauti. Yani unajua ni online ni life nyingine tofauti kabisa. Like ni si hiyo, sio life hiyo wanayoishi. At least okay, unaweza kudanganya kufake, but kidogo waonyeshe watu ukweli pia, like you know. Sijawahi kumeet Dominion. Yeah. No, si wote. Mi nilikuwa sitaki kuja online kuongea, but hey, umenifanya niongee. Cause you, yani kuna vitu ambavyo nikitamka watu watazimia. Umenifanya ubaya, like people don't understand why naongea. Kuna ubaya mtu anakufanyia mpaka you need time to heal. Sio you healing for them, you healing for kitu ambacho umefanyiwa. Kitu ambacho amefanyiwa. So yeah, because nilifanyiwa ubaya. Nilifanyiwa ubaya. Yani hiyo nayo hey. Hata ningeenda polisi nikasema hivi na hivi, kwa sababu yeye anajifanyaga, oh, mimi najulikana. Hey, I'm like every time my fans, my fans, hey, it's annoying. Mi kwanza I don't like watu wana brag. Mwanaume akisha brag inakuwaga turn off kwangu. You know, sidhani kama ni nyie ni celeb, ni watu mnaojulikana. Mna community yenu ambayo inajulikana. It's not about celeb. Mi sioni kama kuna uceleb. Sijai kutoka naye watu wakamkimbilia group. Kenya kila mtu ni celeb. Huyu mwende naye hana akili. Mara hujameet naye. Sijui kama umefuatilia story ama umekuja tu because you are depressed, unataka kunitumia message. Deal na watu wenu. Waache kufanya ubaya na unyama, cause ni ubaya na ni unyama kitu nimefanyiwa. Ni ubaya. Yaani hata hivi yenyewe naongea kwa uzuri, hata ilifaa niongee vibaya. Ubaya mkubwa, like ubaya mkubwa. For the sake of God, tuwe uzuri tu. Tuonyeshe upendo because unasema God, he is love. Mbona unamuita? Ukishasema tu God, yeye tayari ni love.
Mbona usionyeshe hiyo love? Unakuwa tu mbaya. Unajua breakups, it is not about like once a drama. Watu mna break up too easy, like mmeshindwana na mtu, sit down, talk about it, maisha yanaendelea. Why uwe tu mbaya? Like why unaleta drama? Why unaleta drama? Kwani inakuwaga ngumu watu wengine kuachana kiasi hicho? Mimi naweza kaa na mtu tukawa bana, mimi sikuelewi, mimi naona hii relationship haiendi. Easy like that. Unajua mtu akikwambia hiyo nayo inaweza kukuumiza, but isikuumize sana cause tayari amekuprepare. Hallelujah. Si move on, si move on, si move on, si move on. Mnakazana move on. I won't move on. What do you want? Sitaki ku move on. Sita move on. Eti move on. Kwanza mbona namaliza data yangu kwa ujinga?